Yombo, mimi naondoka. Hakikisha unafuata maagizo niliyokuambia. Hakikisha kile chumba haukifungui.
Yaani bosi usijali, na hapa kwa Mungu wewe ni bosi wangu, siwezi kwenda kinyume na maagizo yako.
Hapa ninaenda safari ya wiki moja kama so mbili hivi. Kila kitu kimo ndani, kuanzia chakula, pesa ya kutumia, kila kitu kipo ndani. Muhimu tu usifungue kile chumba changu.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Haya, njoo ufunge mlango. Atakayeniulizia mwambie hujui nilikoenda.
Unanifundisha uongo?
Ah, sema ukweli, wache kazi.
We nifundishe tu kusema uongo, ifike siku ya mwisho unikane. We niambie, we nifundishe uongo, ikifika siku ya mwisho utasema wewe ndio umenifundisha uongo au utaniacha nichome mwenyewe?
Acha maneno mengi wewe, fanya nilichokwambia. Muhimu, hakikisha unafuata kila kitu, usifungue mlango wa chumbani kwangu.
Yaani unarudiarudia kama na masikio mabovu, si nimekuelewa?
Na kuleta wanawake humu ndani sitaki, na najua utasema ulete wanawake, mimi sitajua, nitajua tu.
Bosi we naye una mabiti, utajuaje sasa?
Mimi nitajua. Mbona jana nilikuwa kazini umeleta mwanamke hapa kaishia getini na sikuwepo, na nimejuaje?
Alafu kweli kama kachawi. Sema sasa mwanamke wake anamchiti vipi? Sema sawa bosi, safari njema. Sasa lijumba yote hii nibaki peke yangu jamani, mbona kujimwamwaya? Sasa hivi ni mwendo wa ngono tu mpaka nife. Alafu bosi asema atajua, atajua vipi? Alafu iko chumba anachosema nisifungue kina nini? Mbona simuelewagi, sijui nikafungue. Hiyo sauti huko ndani ya nini jamani? Mbona kutishana? Bosi sikaondoka.
Yaani muda unazidi kwenda, nitawahi kweli ndege?
Jamani, mbona mambo meusi? Hii sauti inatokea kwenye hicho chumba ambacho nimeambiwa nisifungue. Nifungue. Ila Yombo acha kielele, nenda katulie sebeni. Yombo katulize kikomwe chako sebuleni. Mbona kama kuna sauti kwa mbali, naomba msaada.
Hakikisha mtu aingii kwenye kile chumba. Wewe ndo utakayepata matatizo. Kumbuka, utajiri wako wote upo kwenye kile chumba. Hakuna mtu anayefaa kuingia mule ndani. Tafadhali weka hilo kichwani.
Hakuna shida Malkia, nitafanya hivyo. Ninamwamini Yombo.
Bana, nafungua liwalo na liwe. Kama bosi anafanyaga mambo ya uasherati, mambo ya haramu, leo namuweka wazi. Kama kuna mtu kamteka humu ndani, napiga simu polisi. Jamani, mbona nimetokea baharini? Hivi naota au ndivyo ilivyo? Mbona kilanga leo kitaniisha?
Asante kwa kuniweka huru, asante kwa kunifungulia. Nilikuwa kifungoni. Kuanzia leo nitakuwa mfuasi wako popote utakapoenda, na utakachokitaka nitakufanyia chochote kile utakachokitaka. Asante kwa kunifungulia. Wewe ndio mfalme wangu kwa sasa.
Wewe unaongea hivyo kama nani na uko wapi? Hebu jitokeze kwanza, mbona kutishana?
Utanifahamu tu na utaniona. Mimi ni Jini, naitwa Jini Mardesh. Nilikuwa kifungoni miaka 7 iliyopita na wewe ndio umenifungulia. Umeingia kwenye vita kubwa sana usiyojua, lakini nitakusaidia. Asante sana, wewe ndio mfalme wangu. Ni nani kamfungulia Mardesh?